Kama yangu eh.
Wewe.
Tauponza nini?
Amsole Zabibu anaenda kukaa mbali sana.
Sasa nipo mwenyewe.
Kaa hapo hapo. Sogea tena, sogea. Eh,
Shule mapolini.
Kweli, kwa hiyo kwa maana yake.
Naombeni tutulieni. Igizo letu la kwanza kama mnavyoona wanafunzi wenzetu hapo ni igizo la ukatili wa kijinsia.
Mwalimu shika.
Igizo linahusu mtoto wa kike anayefanyiwa ukatili na mjomba wake. Tunaanza. Ni miezi sasa toka Rozi afiwe na wazazi wake na sasa anaishi na mjomba wake. Mjomba wake anavutiwa na Rozi na kuamua kula kuku na mayai yake kila ifikapo usiku. Chakula na kipigo.
Unashtuka nini mjomba? Usiku nini? Ah, mimi najua jinsi na
Na enjoy wenyewe. Mwache kelele.
Jamani, tulieni. Mutulie, mzidi kupata vitu vizuri, mwache makelele. Mkipiga makelele tutachelewa na mtakosa vitu vingine, mnaweza tukagairisha. Wageni wetu wanataka kuondoka, kwa hiyo mnaweza wakiondoka hao na sisi tunagairisha. Kwa hiyo mpunguze makelele.
Jamaa, tumesema sehemu yeye ya kucheka ya kufurahisha ishamalizika, tunasubiria tukio la pili.
Mjomba huyo, mjomba katoka kushughulikia mambo.
Maskini binti Rozi,
Unaturekodi meno na yeye.
Ah, nataka nikuone vizuri.
maskini binti Rozi, ukatili anaofanyiwa na mjomba wake unamwathiri kiakili na kimwili. Aibu ya mtungi aijuae kata. Rozi anaamua kukaa kimya kwa vitisho na kulinda heshima ya mjomba wake.
Mm.
Sogea bwana.
Mm.
Marahaba, mjambo wanafunzi. Mnaendeleaje? Rozi. Rozi.
Eh, mwalimu.
Mbona unisalimii?
Nilikuwa sijakuona mwalimu. Shikamoo.
Marahaba, umekuwa sasa hivi eh?
Hapana mwalimu. Nisamehe mwalimu.
Hapana nini? Hapa kuna zoezi nimewaachia darasa. Kwa hiyo hili zoezi mnatakiwa mlifanye, mkusanye madaftari sawa? Ah, kaeni.
Matokeo ya Rozi yanashuka, rafiki zake wanamuuliza, lakini Rozi hataki kusema.
Rozi. Rozi.
Mbona uko hivyo? Kwani unaumwa?
Hapana, mimi niko sawa wala siumwi.
Yaani nakuona umeshika tama kaa paka mwenye njaa. Sasa wewe kikwiti, endelea hivyo hivyo. Ndugu zako nakuaga. Yaani nafikiri, yaani nakuuliza zako nataka kukusaidia, wewe umekaa tu umeshikia tama. Nafikiri paka mwenye njaa kitu gani? Haya, sasa endelea hivyo hivyo.
Kama mjomba.
Jambo mwanangu. Vipi? Mbona unaniambia?
Mjomba, mimi na njaa, hata chakula ndani kipo.
Una njaa sasa mimi nikutafutia chakula wewe?
Mimi lakini mimi na njaa mwenzio.
Mimi chakula nikutafutie wapi? Kama unataka chakula nipe shule yangu.